Raila Amolo Odinga yuko pale transit, anapitia, amezoea, akiingia kwa serikali anavunja, akiingia kwa serikali anavunja. Yeye kuingia kwa serikali ya William Ruto, kwani alikuwa ndio mwenye GNC? GNC ilijisimamisha yenyewe. Kwa hivyo tuacheni kudanganyana hapa. Na summarize nikisema hii ndoa ya UDA na ODM, hii ndoa ya UDA na ODM haitadumu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Please. You cannot control the speaker. Whether you have power in this parliament or you don't have power in this parliament. Continue.
Wabunge, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimianeni hewani, tusalimianeni hewani. Asante sana.
Mheshimiwa, this parliament.
This is parliament, yes. Wewe kwanza huko enda shule. Mr. Speaker, kuna kitu nataka kusema. Kuna kastori kamoja nilipewa na nyanyangu akaniambia ngamia ilienda ikapata mama kwa kibanda ya makaratasi na kulikuwa kunanyesha. Ngamia akaambia mama, wacha niingize kichwa peke yake nisinyechewe kichwa. Mama akamwambia kweli, kama utaingiza kichwa peke yake, wacha huku kwingine kunyeshewa, wewe ingiza kichwa peke yake. Wakati ngamia iliingia, hakuingiza kichwa peke yake. Ngamia aliingiza pamoja na nundu. Kuingiza pamoja na nundu, ile kibanda ya mama ikafanya nini? Ikaporomoka. Mimi nataka kusema namna hii. Hakuna mahali Raila Amolo Odinga amewahi kuingia, haki ya Mungu akatae kuvunja hiyo boma. Naomba ukweli. Kumbukani mambo ya 1997 wakati LDP Raila akiwa ndio mwenye LDP akaitwa usiku na KANU ambaye ni Daniel Toroitich arap Moi, akaingizwa KANU. Mnakumbuka hiyo maneno? Aliingia KANU, tingatinga ikamezwa na kuku, tingatinga ikakaa kwa kuku miezi ngapi? Mwezi wa 4, tingatinga ikachomoka na maini ya kuku na mara na birigiti na imondo, akachoka nayo.
Kuna swali pale kidogo.
Mr. Speaker,
Swali ni moja peke yake. Swali ni moja peke yake.
uliza swali bwana.
Ni moja, swali ni moja.
Endelea, endelea, endelea.
Uliza swali bwana. Wewe unamuuma ulimi hapa.
Mimi nataka kuuliza swali mheshimiwa.
Mr. Speaker, I think I'm the most senior politician in this parliament.
Mr. Speaker, kulingana na gazeti ya leo, tumeona DCI wanachunguza wandani wa deputy kuhusiana na hii maporomoko. So swali yangu nataka kuuliza mheshimiwa, ni Raila anataka kubomoa ama ni Gachagua ndiye anabomolea kiwandani?
Mr. Speaker, hii ndio nilikwambia kuanga unafanya uchunguzi ya maswali ambayo anataka kuulizwa. Huyu ananiuliza mambo ya Gachagua na uchunguzi. Hiyo ni mada tofauti na ile ambayo unaongea hapa. Sijui alisoma kwa shule gani huyu. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia sababu mada inasema ya kwamba kuingia kwa ODM katika UDA kunaenda namna gani, ama hiyo serikali itakuwa namna gani, na iwezi nyamazisha GNC. Ile kitu nataka kusema, Raila Amolo Odinga at the end of the day, sababu hakuna serikali amewahi kuingia wamalize mzuri. Aliingia kwa Kibaki, ukakuja handshake. Akaingia kwa Uhuru hapa, ukakuja serikali ya muungano, ukakuja kwa Uhuru akaleta handshake. Hii ya William Ruto, sikundanganyi, mimi nakwambia kusema ukweli. Raila Amolo Odinga yuko pale transit, anapitia, amezoea, akiingia kwa serikali anavunja, akiingia kwa serikali anavunja.
Yeye kuingia kwa serikali ya William Ruto, kwani alikuwa ndio mwenye GNC? GNC ilijisimamisha yenyewe. Kwa hivyo tuacheni kudanganyana hapa. Na summarize nikisema hii ndoa ya UDA na ODM, hii ndoa ya UDA na ODM haitadumu. Haitadumu.